Taala wabarakatuh. Alhamdulillah almalik alhayy alaliy alkabir alghaniy almughni alhakim alkhabir almunfarid bilizzi walbaqa waliradati wattadbir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah alwahid alahad as-sami'u al-basir al-latif al-khabir biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa qurrata a'yunina wa nura qulubina Muhammadan abduhu wa rasuluhu nabiyyu sidqin hadat anwaru shir'atihi ba'da al-huda lil'ama man kana ammita ahya bihi Allahu qauman qama sa'duhum kama amata bihi qauman tawaghita wa asbahat subulu ad-din al-hanif bihi awamiran ba'da an kanat amarita sabaqat bihi al-bushra wa nazala fihi wa alayhi subhana alladhi asra ma dhalla wama tagha wama yantiqu anil hawa khayru man dabba ala thara. Salla alayhi Allahu rabbuna wa sallama mastaqbalat awdiyatun ghaytha sama wa qala dhu karamin li dhayfihi marhaba. Marhaban bil am al jadid, marhaban ya shahr Allah al muharram. Amma ba'du, baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuko katika kusherehekea na kufurahikia kazi kubwa iliyofanywa na bwana mkubwa, naye si mwingine ni Al-Qutb Shahir Al-Habib Saleh radhiallahu ta'ala anhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamweleza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akimwambia, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba kule kumuelezea habari, tarikhi, viswa vya manabii waliotangulia ndiyo itakuwa ni kuuthubutisha na kuupa utulivu moyo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pamoja na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kalbuhu ama fuaduhu thabitun mutmainnun, moyo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni thabit, kisha umetulia. Kwa hiyo tutapata kuona kwamba fanano aula bihadha tathbit, sisi ndiyo muhimu zaidi wa hii ni tathbiti ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja. Fala shakka, hapana shaka, anna fi dhikri ambai ma qablana min alulamai jahabidhati almuttaqin walqadati almuslihin walawliyai salihin tathbitu liafidatina. Hakuna shaka kwamba kule kuelezwa habari za waliotangulia kabla yetu sisi kutokana na wanazuoni wachaji Mungu, Viongozi walosulihi ni katika kuthubutisha na kupata tuminani katika nyoyo zetu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza katika habari ambayo kwamba imepokewa, anatuambia inda dhikri salihina tanzilu rahma, wakati wanatajwa walosulihi walotangulia mwenye mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiwa yeye Mwenyezi Mungu yuko radhi nao, basi tanzilu rahma, kuna rehma ambayo kwamba inateremka. Fanahnu nastanzilu rahmata alilahiyata bidhikri haulai alajilla alqadati alladhina qamu bihaqi rububiyya fi mawatini alkhidmati lillahi wa aqbalu alayhi ghayata aliqbal. Tuiteremsha na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwakumbuka na kutaja tarikhi za mabwana kubwa kama hawa ambao kwamba walisimama kidete wakajitolea kwa mali zao na kwa hali zao katika kupekesha mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemteremshia Mtume sallallahu alaihi wasallam na wao kutimiza ile risala ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abadu haqqa ibadati, walimwabudu Mwenyezi Mungu haki ya kumwabudu. Wajahadu fi sabilihi haqqa jihadi, na wakapigana jihadi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haqqa jihadi, haki ya kupigana jihadi. Bal hum ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in min sha'airi llahi allati amarana bita'dhimiha, bali hao alqadatu salihun ni miongoni mwa wale matangafu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kuyapa taadhim. Akatwambia Mwenyezi Mungu, waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Si kila mtu ambaye kwamba anaweza kusimamisha majali kama haya, si kila mtu ambaye kwamba anaweza kutoa wakati wake kuja kusikiliza ama kuweka vikao kama hivi kuwataja watu kama hawa, isipokuwa ni lazima mtu kama yule atakuwa yuko na zile chembe chembe za uchaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima itakuwa takwa iko katika moyo wake. Wa bima anna naishu hadhihi al-ayyam wa nahtafilu bi dhikra wafati sayyidi Sheikh al-Itrat an-Nabawiyya al-Habr al-Makin wal-Qutb al-Shahir al-Arif billah warith asrari wa ahwali aslafihi salihin al-Imam Al-Habib Saleh bin Alawi bin Abdullah bin Hasan al-Qadhi bin Ahmad bin Abdullah Sahib al-Tuyur bin Ahmad bin Harun bin Abdurrahman bin Ahmad bin Abdullah bin Sheikh Muhammad Jamalillayl, taghashahu Allahu biwasi rahmatihi wa aada alaina biasrarihi wa barakatihi, amin. Tukimwelezea Habib Saleh radhiallahu anhu ni kama tunauelezea Uislamu Afrika Mashariki. Al-Habib Saleh ndiye ambaye kwamba yuko machoni kwetu kwa saini kuelezewa, na tarehe yake ni kubwa sana sana sana, imejaa. Wa huwa bahrun la sahila lahu, ni bahari ambayo kwamba haina ufuo. Al-Habib Saleh radhiallahu anhu wulida baldati Shangani Alizaliwa katika mji wa Shangani, Juzur Qamar, kisiwa cha Komoro, mwaka 1269 Hijiria, almuwafiq mwaka 1853. Tarabba alhabibu tarbiyatan diniyatan saliha, alilelewa katika malezi ya kidini, malezi ambayo kwamba amesulihi. Tahta riayati walidayhi Alhabib Alawi wa ummihi Alhubaba Maryam binti Ali. Akalelewa chini ya maangalizi na usimamizi wa babake Said Alwi Jamalillayl na mamake Alhubaba Maryam. Malezi ambayo kwamba aliyapata, alipata malezi tarbiyatan diniyatan saliha, malezi ya kidini aliosulihi. Alhabib Saleh ibn Alawi Jamalillayl alianza kusoma Qur'ani kwa babake, kwa sababu babake alikuwa ni msomaji wa Qur'ani, msomeshaji Qur'ani hodari. Kwa hivyo Alhabib akaanza kusoma kwa babake akiwa chini ya maangalizi yake, na babake kwa vile alikuwa ni msomi na alikuwa ni hodari, alipewa jina akawa anaitwa Fundi Alawi. Fundi Alawi. Kisha Alhabib Saleh akasoma tena katika hicho kisiwa cha Komoro kwa ami yake Said Abul Hasan ibn Ahmad ibn Abdullah Jamalillayl. Pia akawa pia ni baadhi ya mashekhe zake ambao alipitia mikononi mwake, na huyu ami yake Said Abul Hasan alakabiwa kwa jina la Mwenye Basani. Na huyu huyu Said Abul Hasan kana mualliman li Said Ahmad bin Abi Bakari ibn Sumait, alikuwa pia ni mwalimu wa Al-Habib Ahmad ibn Abubakar ibn Sumait, babake Al-Habib Omar bin Ahmad bin Sumait sahibu Zanzibar. Walama balagha min umrihi 18, Al-Habib Saleh alipofikisha miaka 18, safara ila Jazairi Lamu, Kenya. Alisafiri kutoka Juzur Qamar kuja mpaka kisiwa cha Lamu, haswa litalabi alilaji bimaradhin asaba rijlaihi, alikuwa na maradhi ya miguu, akabidi mtoke Komoro aje Lamu kwa ajili ya kufanyiwa dawa. Na katika ule wakati ambao kwamba yuko pale Amu akiwa endeleza na utibabu wake, hakuacha masomo, bali aliendelea na masomo, na masomo haya akasoma kwa ami yake Said Ali Jamalillayl, ndugu ya babake. Nao ulikuwa ni mwaka 1288 Hijiria, miladi ikawa ni mwaka 1870. Na Al-Habib Saleh radhiallahu anhu Kana muhibban lililm, alikuwa anapenda sana sana elimu. Fama fatara anhu taallumu wa taalim, ndio hakupeana penyenye katika kule kuzengea elimu. Akawa ni mgonjwa, amekuja kwa matibabu na bali wazidi kusoma. Akasoma chini ya uongozi wa ami yake Said Ali ibn Abdullah Jamalalail. Wa baada amin aqamahu fi jazairi Lamu, na baada mwaka mmoja alikuwa ameishi pale Lamu, talabahu abuhu an yauda ila jazairi al-Qamar, babake alimtaka arudi Komoro, na akamtuma ndugu yake mkubwa Said Muhammad Jamalalail, kwa sababu Al-Habib Saleh radhiallahu anhu alikuwa ana ndugu zake wanne, Said Tahir bin Alawi Jamalalail, wa Said Abdullah bin Alawi Jamalalail, wa Said Abdurrahman Jamalalail, wa Said Muhammad hadha, huyu ambaye kwamba babake alimtuma ende akamchukue Lamu amregeshe katika Jazrul Qamar. Wa baada audatihi ila jazair al-Qamar mantadhama bi ikhwanihi kama kana min qablu, bal kana yadhharu al-huznu wat-tahassuru fi wajhihi birujuihi min baldati Jazr al-Qamar. Habib Saleh alifunga mafungamano makubwa sana pale Amu, akapapenda sana kuregeshwa Jazr al-Qamar, akawa anaonesha huzni kubwa sana, masikitiko makubwa, mpaka ilifika wakati alikuwa hatangamani na watu. Inafika wakati anakaa peke yake peke yake, kwa sababu ya yale mahaba ambayo kwamba yalimjaa pale Lamu. Na baada ya mwaka kukaa pale Jazrul Qamar na babake kuona ile hali yake ambayo kwamba yuko nayo, aliamua babake akampa ruhusa, akamwambia haya, nenda Lamu. Ada al-Habib Saleh radhiallahu anhu ila jazr Lamu baada al-fatrati allati qadaha bijazair al-Qamar. Al-Habib Saleh radhiallahu anhu akarudi Lamu, na kurudi Lamu baada ya ule muda ambao kwamba aliupitisha akiwa pale Jazr al-Qamar Komoro. Fastakmala ala ammihi wa baqiyati shuyukhihi bilamu maalumatihi hatta nabagha fi kathirin min alulumi. Aliporudi Lamu akaja akakamilisha masomo yake hasa kwa ami yake Alhabib Ali Jamalalaili na baadhi ya mashekhe ambao kwamba walipatikana pale Lamu andhaka wakati huo. Kamilisha maalumati yake mpaka akapita na akapata elimu nyingi sana. Nabagha fi kathiri min alulumi. Miongoni mwa mashekhe ambao kwamba alikutana nao pale Lamu wakati huo na ndio walimu wake mashekhe zake, kwanza alikuwa ni huyo ami yake Said Ali ibn Abdullah Jamalalail. Pia akasoma tena kwa Sheikh Abubakar ibn Muhammad na Abubakar al-Maawi wakimwita mwenye kai. Akasoma tena kwa Said Abubakar ibn Abdurrahman al-Husaini mwenye manswabu. Pia akasoma kwa Sheikh Ali ibn Muhammad al-Maawi. Akasoma tena kwa Said Ahdal ibn Abubakar al-Ahdal. Akasoma tena kwa Sheikh Muhammad bin Ibn Fadil Al-Bakri, akasoma tena kwa Said Alawi Ibn Abubakar Ash-Shatiri mwenye Alawi. Hawa ni mashekhe zake, alikuwa akenda akipiga goti kwake yeye, akenda akisoma, aenda kwa shekhe huyu, anaenda kwa shekhe huyu, hata nabaga fi kathiri min alulumi. Wa baada an istakmala dirasatahu, na baada ya kukamilisha masomo yake pale Amu, ujina biwadhifati limami fi masjidi Sheikh Biladi fi lhayi Langoni, aliainishwa akawa ni imamu katika msikiti wa Sheikh Biladi katika mtaa wa Langoni. Na kuna riwaya mbili. Riwaya pili inasema kwamba Al-Habib Saleh radhiallahu anhu kwa kule kupenda kwake elimu na kupenda ibadati alijitolea kwenda kumsaidia yule imamu ambaye kwamba alikuwa pale Masjid Sheikh Biladi. Wadama alayhi ila an istakmala masjidahu, na alidumu pale mpaka akaja akajenga msikiti wake. Na katika huu muda ambao kwamba alidumu pale mahali, Al-Habib Saleh radhiallahu anhu alipitia katika mitihani mikubwa sana, akafanyiwa uadui mkubwa, akaudhiwa, kutukanwa katika mahali kama hapa, ndio akawa yuko na ile taalluqan aniqan, alikuwa na mafungamano makubwa sana na shekhe lake Sayyid Abubakar ibn Abdurrahman al-Husaini mwenye mansabu, ndio kabidi akampatia ile ardhi ya pale Masjid Riyadh kwamba ipo, na akabarizi ala masrah al-ilmiyi mualliman khabiran wadaiyan murshidan kabira. Alidhihiri akiwa katika almasrah alilmiyi kwamba ni mwalimu, alafu ni hodari, mtambuzi na daia mkubwa katika kile kisiwa cha Lamu. Wakana hamilan rayat alirshadi wa mushqila alhidayati, na akawa amebeba kile kinga cha moto cha hidaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa Habib Saleh radhiallahu anhu tunu ambayo kwamba alipewa kwanza ikbali, kukubaliwa, alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtunukia elimu ambayo kwamba haikupatikanapo ila kwake Habib Saleh radhiallahu anhu warda. Ndio akawa mushila alhidaya, akawa ni mwenye kueneza, mwenye kile kijinga cha moto cha ile hidaya, uongozi pale ndani ya mji wa Amu. Faqama biha murshidan wadaiyan wa badran mudhian lamian ma taati baadhi alasbabi ad-dunyawiyati lituinahu ala al-istimrari fi nashri al-ulumi wad-da'wa. Na hakuwa kama tulivyo leo ya kwamba ni kusomesha tu, bali alikuwa ana kazi zingine ambazo kwamba anazifanya inampatia pato za kidunia mpaka anaweza kuendeleza. Hii ni kazi ambayo kwamba alirithi kwa babu yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fantafa bihi ahlu tilka jazair intifaan mahsusan malmusa, wakanufaika kupitia bwana mkubwa kama huyu watu wa kile kisiwa, manufaiko ambayo kwamba ni mahsusan malmusan, yanahisiwa yanaguswa. Kwani Hakuna yoyote ambaye kwamba atasimama katika vile Jazairi Lamu, visiwa vya Amu, ma min da'in illa walahu mahu yadun, hakuna kiongozi yoyote, hakuna mwalimu yoyote, hakuna ustadhi yoyote atasimama awe ni mwenye kueneza dini isokuwa yuko na mkono wa Sayyid al-Akram Habib Saleh bin Alawi Jamalalain. Tura atharuhu ila al-yawm, na athari zake zinaonekana mpaka leo. Wama dhaka illa bifadli da'wati al-khalisa wa rusukhiha fi amaqi qulubihim. Lote haya hayakuwa ila ni kwa sababu ya ile da'wa ilikuwa ni khalis, na jambo lolote ambalo kwamba litasimamishwa na ikhlasi, basi ni lazima litaendelea na litaendelea. Na tunaona taasisi nyingi zimekufa, taasisi nyingi zimefifia, ni kwa sababu ndani yake kulipatikanwa mikono mingine ambayo sa ikhlasi, watu wakawa kuna tamaa ya kidunia. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala majengo kama haya anapomoa. Lakini tukiangalia Masjidu Riyadh mpaka leo, Habib Saleh anapotajwa wewe utafikiri yuko hai. Ukitajia Habib Saleh wafikiri ukifika pale Lamu utampata, na ni mtu ambaye kwamba alikufa miaka na vikaka. Faradiyallahu an hadha alqutb alimam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amridhie huyu imam. Wakad kana shadida al-itinai bid'awati al-islami, na Habib Saleh alikuwa ni mwenye kujitolea sana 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 katika kusimamisha hii ni da'watul Muhammadiyya. Wakam aslamat ala yadayhi, na ni wangapi ambao kwamba ameslimu kupitia dawa yake. Alislimisha jammun ghafirun, watu wengi sana. Wahada Allahu bihi basharan kathira, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliongoza viumbe vingi kupitia yeye Habib Saleh ibn Alawi Jamalillayl. Wahada dhalan wa arshada ghawin taihan fi mafawizin min dhalalin, aliongoza na akapekesha hii ni dawa ya babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba ametukanwa, ameudhiwa, amefanyiwa uadui, lakini huwa jabalu min jibalillah. Habib Saleh ni jabal min jibalillah, miongoni mwa wale majabali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakutingisika wala hakuwa na tadhajjur kwamba ametusiwa, ameudhiwa basi akarudi nyuma. La, aliendelea na dawa yake mpaka leo Amu imepata sifa kubwa kupitia kwake yeye Habib Saleh ibn Alawi Jamalillayl radhiallahu anhu warda. Na hili laisa bibida'in ala man hafidha nafsa, si bida kwa yule mtu ambaye kwamba alihifadhi nafsi yake min almukhalafati, kutokana na zile vitu ambavyo kama vina mukhalafat, na kufanya ala kathrati nawafili wal awradi wal baqiyati salihat. Si kuwa alikuwa anasomesha tu, la, si kuwa anaswalisha tu, la, bali alikuwa Na kathratil auradi wan nawafili, alikuwa na nyiradi nyingi sana na sunna alizokuwa akizifanya. Fahasbuk. Habib Saleh radhiallahu anhu tahara batinahu, alitahirisha ile batini yake min akhlaqi radia, kutokana na tabia ambayo kwamba ni mbovu. Na moja wapo inasemekana sababu yake kuhama Juzul Qamar ama kuikataa Juzul Qamar ni kwa sababu palikuwa pale Juzul Qamar pameenea uchafu. Uchafu ulipoenea na israfu ya mali inavyotumika katika harusi ikawa inamuudhi, ndio ikawa ni sababu kubwa pia yeye ikachangia Habib Saleh kuweza kukataa na kukaa Juzul Qamar ambapo kwamba ndo maskata rasihi na kuja Jazirat Lamu. Na naambiwa katika mwaka wa 1311 Hijiria, mwafiki ilikuwa miaka 1893, asasa alhaflata almashhura, aliasisi hafla yake kubwa bidhikra miladi nabii sallallahu alaihi wasallam sayyid al-akram, kusherekea kuzaliwa kwa Sayyid al-Akram sallallahu alaihi wasallam. Na msikiti wake alipojenga aliuita Masjidu Riyadh. Masjid Riyadh akawa amefananisha ama tabarrukan li Masjid Riyadh bisiuni Hadharamaut, biwadi Hadharamaut. Hadharamaut kule kuna msikiti wa Habib Ali bin Muhammad al-Habashi radhiallahu anhu, aliuita msikiti wake Masjid Riyadh. Na Al-Habib Saleh alikuwa na taaluki kubwa na Al-Habib Ali bin Muhammad al-Habashi. Na tarehe inavyotuambia ni kwamba Al-Habib Saleh hajasafiri kwenda Hadharamauti, wala Al-Habib Ali bin Muhammad al-Habashi hajasafiri kutoka Siuni biwadi Hadharamauti akaja Lamu, lakini walikuwa na taaluki kubwa sana. Kama tulivyosema, kana alilmu muwazza'an min alba'dhi fi alba'dhi, elimu ilikuwa inatolewa kwa baadhi katika baadhi. Na kwa ajili hili ndio Habib Saleh ibn Alawi radhiallahu anhu akafungua elimu, akaudhiwa sana sana, waudhiya kathiran, na akafanywa udui mkubwa sana sana sana. Watu wakafanya kila vitimbi, kila mitingi ili wapate kumbwaga na kumaliza ile hadhi yake, lakini Mwenyezi Mungu, yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim, walitaka kuzima ile nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anakataa, ila ile nuru ikasimama. Na Al-Habib kana tabiban bari'an, alikuwa ni tabibu mkubwa sana. Wa bisababihi ufiya khalqun kathirun fi jazairi Lamu, watu wengi walipata shifa, wakapoa, wakapata pozo la yale maradhi waliokuwa nao muda mrefu kupitia Al-Habib Saleh bin Alawi Jamalillayl. Na utabibu wake ulikuwa ni utabibu wa dawa za kiasili ile ile ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na alikuwa Al-Habib kabla binai masjidi al-Mubarak, kabla hajajenga ule msikiti wake, kana lahu zawia, alikuwa akifundisha zawia, na pale zawia alifundisha takriban miaka 20. Thumma intakala ila masjidihi Riyadh, kisha ndio akaja akaguria katika msikiti wake wa Riyadh. Fakharaja min baini yadayhi ulamaun ajillaun atqiyau sulahau, wakatoka katika mikono mwake wanazuoni wachaji Mungu walosulihi Na miongoni mwa wanafunzi wake ambao kwamba walitakharaj kupitia mikono mwa Al-Habib Saleh ibn Ali Jamalillayl ni Sheikh Muhammad, Sheikh Abdallah ibn Muhammad Bakathir, mwanachuoni mkubwa sana ndani ya Amu. Asaid Ahmad al-Badawi mwenye Badawi ambaye kwamba ni Ibnuhu al-Mubarak, mtoto wake mwenye Badawi. Asaid Darus mwenye Darusi pia alikuwa ni Ibnuhu al-Mubarak, mtoto wake Habib Saleh. Sheikh Salim Jumaan Al-Qumri pia ni miongoni mwa wanafunzi wake. Sheikh Muhammad bin Ali Al-Maawi pia ni miongoni mwa wanafunzi wake. Sheikh Abdul Latif ibn Uthman Al-Qumri pia ni miongoni mwa wanafunzi wake. Sheikh Fadhil Khalifa Mansur pia ni miongoni mwa wanafunzi wake. Sheikh Abdallah Salmin pia ni miongoni mwa wanafunzi wake. Kisha ni Said Ali Al-Badawi hafidhuhu Mubarak, mjukuu wake huyu Said Ali Badawi ni miongoni mwa wale ambao kwamba walitoka katika mikono yake, na wanafunzi wake takriban wote walikuwa ni aulia. Kisa kimoja ambapo kwamba kilipatikana cha Abi Ahmad Badawi mwenye Badawi katika msikiti wa Riyadh, ilikuwa kazi yake alipewa ni kuwasha taa. Habib Saleh radhiallahu anhu alimpa wadhifa wake ni kuwasha taa. Sasa inasemekana siku hiyo alichelewa Habib Ahmad Badawi. Alipochelewa na yuwafika pale msikiti wa Riyadh ndo aingie, na babake ametokea ndo huyo. Basi Habib Ahmad Badawi alipeleka mkono kidole kwenye ukuta. Kule kupeleka kidole kwenye ukuta, taa zikawaka zote za msikitini. Peleka mkono kwenye ukuta na taa za msikitini zote zikawaka. Basi babake alipokuja Habib Saleh radhiallahu anhu alimwambia, alikuwa asemekana Habib Saleh kaongea Kingazija, alimwambia Badawi, haya si mambo ya kufanya mbele ya majahili, haya uliofanya si mambo ya kufanya, sababu kuna watu ambao kwamba watafika fikra zao kinyume. Pia twampata kuna Habib Ali, Al-Habib Ali Al-Badawi, huwa akiitwa Al-Waliyu Samit, alikuwa azungumzi na ni mmoja katika wale ambao kwamba waliweka Hajar al-Asas bimabna al-Ghanna al-Islamia akishirikiana na Habib Ahmad Mashhur bin Taha al-Haddad. Al-Ghanna al-Islamia, ule msingi kuwekwa uliwekwa na huyu mwanafunzi wa Habib Saleh ambaye kwamba ni mjukuu wake Said Ali Badawi, mtoto wa Said Ahmad Badawi, wakishirikiana na Habib Ahmad Mashhur bin Taha al-Haddad radhiallahu anhuma. Laqad jamaa al-Habib Saleh radhiallahu anhu min sifati an-nabli wadh-dharfi wal-kamali, fahuwa al-imamu wal-barakatu alladhi waqa'a ala fadlihi al-ittifaq. Habib Saleh radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa taufiki kubwa sana, na ile taufiki yake alikuwa ni mtu ambaye kwamba annabii, ni mtu ambaye kwamba ni mwekevu, bongo lake linachemka, anajitolea. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia hii ni ittifaq na akapata ukamilifu mkubwa sana. Fahuwa al-abru alladhi dhaa swituhu fil afaqi, ni moja katika wale wanazuoni ambaye yeye ilidhihiri na kuenea ile sauti yake katika pambizo zote. Fahuwa al-khalifatu ala al-itlaqi, Habib Saleh ni khalifa wa ajdadihi salafi Saleh radhiallahu anhum. Balagha aqsa maratib alwilaya fakana shamsa alirshadi walhidaya min akabiri shuyukhi alarifina billah Wa ahada sadati almuqarrabina barakata zaman wa mujalli fuyudhati arrahman khatimata alulamai arrasikhina alatqiya wa safwati almuqarrabina alabrar alasfiya kawkab Afriqiya wa badra almushriq Khalifa Aslafi. Alhabib Saleh alifikia aksa maratibi alwilaya, katika zile daraja za wilaya alifika ile ya mwisho wake zaidi, akafika akaitwa nini? Akaitwa Al-Qutbu. Ni daraja moja kubwa sana sana sana. Tumepokea kiswa mimman athiqu bihi, mjukuu wake Said Ahmad, tulipambana naye pale Mukalla, akatupa kisa kimoja ni katika karamati za Al-Habib Saleh, kwa sababu katika upande wa sakhauhu wa karamuhu fahadith wala haraj, upande wa kutoa Al-Habib Saleh karam ile ule ukarimu wake alikuwa anatoa sana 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 sana, ndio akafika hii ni daraja. Hauwezi fika daraja wilaya kama hutoi, hakuna siku. Sijasikia mimi hata moja kama kuna wali amekuwa bakhili, hakuna. Na ukiwa bakhili, chako ni chako, cha mwenzio ni chako, chako ni chako na cha mwenzio ni chako. Huwezi kushirikiana katika kile chako kwa chako, lakini cha mwenzio utashirikiana naye, hauwezi pata daraja kama hizi. Habib Saleh radhiallahu anhu, yasemekana siku moja kulikuja wafdu min juzul Qamar, kuna msafara ulikuwa unaenda Zanzibar. Walipofikia Amu wakasema tushukeni ukamsalimia Habib Saleh. Basi wakaja na zile boti zao, wakaeka nanga, wakashusha nanga, wakashuka kwenda kumsalimia Habib Saleh. Katika kule kumsalimia walikuwa wamebeba baadhi ya chakula, wakaenda akampelekea tunu hizi. Ile kupewa chakula kama kile, baada wale wageni kuondoka, Al-Habib Saleh kwa ule ukarimu wake basi alikigawanya pale pale chakula mpaka mazika chote chote, akapeana kile chakula. Ikafikia usiku sasa, jioni imefikia, mama atakupika, hakuna chakula. Chakula kama hakuna kitu, chakula kimekuja kimegawanya. Basi Habib Saleh radhiallahu anhu alitoka akaenda kule pwani. Kule pwani akaenda akokota ile magugu, kuna vitu kule, akaenda kukokota kokota kule baharini, akaokota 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 kama mawe kama nini mkana, akaja nayo akaambia yule mkewe, pika hayo, finika, tia kwenye sufuria na ufinike. Kule baharini mkwenda kukokota kokota mawe nini, akokota kampa. Na kama yule akachukua leo akaweka, anamjua, akachukua akatia kwenye sufuria, akatia maji akafinika, toko toko tokota tokota juu tokota nini, akija kifungua ni kile chakula ambacho kama amekigawanya. Radhiallahu anhu warda. Huyo ndio Al-Qutb Shahir Habib Saleh bin Alawi Jamalillayl, Kaabatul Rair, alikuwa ni kaukabu Afrika. Habib Saleh ndio alikuwa ndio ile al-kaukab, nyota ambayo kwamba imeng'aa katika Afrika. Wa suratan matbu'atan min ulaika al-abrar al-muttaqin, na alikuwa ni sura ambayo kwamba imechapishwa kupitia hao aslafi salihin. Habib Saleh intakala ila rahmati rabbih, alifishwa na kwenda katika rehma Mwenyezi Mungu Mola wake tarehe 2 min shahri al-Muharram. Leo tarehe 2 ndiyo siku yake ya Habib Saleh kufariki. Alifariki tarehe 2 ikiwa ni Muharram mwaka 1354 Hijiria, mwafi ikiwa ni mwaka 1935. Inshallah tarehe ya bwana kubwa huwa yatekelezwa na watu wakubwa, na watu wadogo Ni kupapasa papasa na kupakapaka, hujui la huku limekwenda kule na kule limepelekwa kule. Tumetabaruk na makamu kama haya na kumwelezea bwana mkubwa kama huyu. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naomba Mwenyezi Mungu Rabbi fanfana bibarakatihim wahdina alhusna bihurmatihim wamitna fi tariqatihim wa muafatin min alfitan. Inshallah mpaka hapa sitaendelea zaidi, tampisha Said Omar Al-Hadan, wao ndo shina. Al-Imam Shafi tukimalizia alisema katika baadhi ya baiti zake, alu nabii dhariati wa humu ilayhi wasilati arju bihim tutwa ghadan biyadi yamini sahifati, ya kwamba anategemea kwa hawa alubeiti, alu nabii dhariati, wale jamana aliyamtumi ndiyo ile chambo chake, wahumu ilayhi wasilati, na wasila wake mkubwa uko kwa wao. Kwa hivyo arju bihim tutwa ghadan biyadi yamini sahifati, atarajia al-Imam Shafi radhiallahu anhu apewe kitabu chake mkono wa kulia kupitia hawa sadatul alawiyin ama sadatu al-itrati tahira. Na wanasema Waarabu, sahibu dari yadri billadhi fihi. Na mpaka hapa mimi nitakoma, lakini nitarekeza kipaza sauti kwa Said Omar, yeye ndo anajua zaidi.